Mimi ninayeongea hapa ni Mchungaji Kwezi ambaye ninakuletea mambo makubwa ambayo yametokea katika huduma yetu, ambayo yamekuwa yakifichuliwa katika huduma yetu. Maana watu wengi wanateseka sana kwa matatizo mbalimbali, hasa yale ambayo yamejificha. Baada ya kusoma Biblia na kutafuta kwa umakini sana, nikagundua watu wengi wanaangamia kwa sababu hawajui vyanzo vya matatizo. Lakini wakati nasoma Biblia kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Nikalinganisha maneno haya na wataalamu wetu wa kibiolojia. Nikagundua wataalamu wa kibiolojia hawawezi kumtibu mtu mpaka kwanza wajue chanzo cha tatizo. Hivyo basi, baada ya kufanya maombi ya muda mrefu, tukapata kibali cha kuweza kufichua vitu vilivyojificha, mateso yanayotesa watu. Na hata ukiangalia kwenye TV yetu hii utagundua kuna mambo mengi ya ajabu yanayojitokeza kwa ajili ya watu ambao wameteswa na matatizo mbalimbali yaliyojificha. Baada ya kufichuliwa kwa watu hawa, watu hawa wamepata kuwa wazima, na wengine wamepata kuwa na amani, na wengine wamerudishiwa haki zao. Unajua ndugu zangu wapendwa, tuna vitu vingi vimetufunga sana. Unaweza usielewe, lakini ukweli ndio huu. Huyu ndugu hawezi kuelewa chochote, lakini akiona utakufuata huyu atakuonyesha clips. Alafu anaamka. Ulishawahi kucheza kale?
Hapana.
Hujui kabisa kale?
Ndio.
Huyu ndugu jana sasa pale kale na kung fu huyu. Sio huyu. Sasa anasema sasa hii ilikuwa kwaje sasa unafanya kitu ambacho hukijui?
Kwa kweli sielewi.
Ukagundua hiki. Sasa huyu jamaa kama angejifunza karate ndio unasikia anapiga wanaume. Mbona mimi najaribisha kufanya inashindikana, kumbe huwa kuna maroho. Akifanya hivi mkono unaenda wewe ukiachia unasikia kama unataka kuvunjika huko. Hicho kipawa cha kuimba kilichofichwa, wewe uliyechukua kipawa chake, achia haraka. Wewe bibi, naongea na wewe bibi, achia haraka. Mwachia haraka. Achia sauti yake. Inua juu. Sauti yako sasa tulikuwa tunaona wa Mwanza, huyu sasa ni kiboko. Unaona hiyo? I say nakufichua kwa moto. Nakufichua kwa moto. Rudisha nyota yake. Rudisha nyota yake. Nyota yake rudisha haraka.
Rudisha nyota yake. Rudisha nyota yake. Nasema wewe bibi, rudisha nyota yake. Rudisha nyota yake. Wewe uchawi wa kuchukua nyota. Hiyo nyota mliochukua, nyota ya sura. Sura aliyokuwa nayo, kibanda alichokuwa nacho Yusufu. Hiyo nyota ambayo iko kwenye uso wake mliochukua na ifichua mlikoipeleka. Leso mliochukua ulikomzika kwenye kaburi la bibi na kufichua kwa moto. Fire! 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 Mwachie, achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Nasema haraka. Achia haraka. Fire! Unajua? Unajua? Wewe unaona wewe na hiyo spirit. Sasa huyu inatakiwa piga kazi mwanangu. Kazana sana unaweza ukaja kwa mchungaji. Maana ukiona maroho ya hivi maana yake yanakudhibiti usifanye kazi ya Mungu. Maana yake kuna kitu kikubwa huko ndani. Ndio maana ukiona pepo limemkamata mtu kwa kiwango kikubwa sana, Ibilisi huwa anajua ni kitu gani kimo mle. Kwa hiyo anataka ukitumia yeye. Sasa ukishamtoa yule Ibilisi, ile nafasi anakava Roho Mtakatifu. Akishakava huyo mtu anakuwa sio kawaida. Kama ni kunyosha mkono hivi watu wanakuwa pale pale. Ndio maana waganga wa kienyeji, usimwone mganga wa kienyeji amesimama pale, ana neema ya ajabu sana ya Mungu, isipokuwa Ibilisi huwa anaigeuza hivi. Anaitumia yeye.